Hija ni kitu gani? Hija ni huyu Muislamu kutoka alipo akasafiri akaikusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akatekeleze matendo maalum katika nyakati maalum kwenye sehemu maalum na kwa namna maalum. La pili, ni washukuru hawa ndugu zangu wa Jamarat kwa kuwatendea haki nyinyi. Ingewezekana kabisa mkapangiwa siku ya kwenda Makka al-Mukarrama mkiwa hamna mjualo, mkaoneshwa tu pale pale kijuujuu kila kitu, na hatimaye mkarudi na ikawa tayari mshafanya umra, kama hija mshafanya hija. Lakini huu ustaarabu wa kutaka watu wajifunze ibada yao kabla hawajenda kuitekeleza kwa vitendo ni jambo jema, ingawaje wengine wanalikwepa kwa sababu huwa lina aina fulani ya gharama. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie na atuwezeshe kuelekezana. Kwa kuwa tuna watu karibu kabisa wataenda kufanya umra, lakini pia tunao wengine baadaye wataenda kufanya hija. Mimi nimeona ni vyema tukaanza kuelekezana nini hija, nini umra, baadaye tujikite katika utekelezaji wa umra. Ndugu zangu mahujaji, hizi mbili, hija na umra, zote kwa Muislamu mwenye uwezo ni fardhi. Allah anasema wa atimmul hajja wal umrata lillah, natimizeni ibada ya hija na pia ibada ya umra kwa ajili ya Allah. Sasa kwa kuwa zote hizi zimetolewa amri, na amri ya Allah kwa kawaida ni wajibu kutekeleza. Kwa hivyo hija na pia umra zote hizi ni wajibu, zote hizi ni fardhi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kwa sababu zote hizi ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija ni kitu gani? Hija ni huyu Muislamu kutoka alipo akasafiri akaikusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akatekeleze matendo maalum katika nyakati maalum kwenye sehemu maalum na kwa namna maalum. Mtu ukisikia ameenda hija, maana yake ametoka alipo ameenda Makka al-Mukarrama ili kule akatekeleze mambo maalum, na mambo yenyewe yanatekelezwa katika maeneo maalum, pia yanatekelezwa kwa nyakati maalum na kwa staili maalum. Sasa ukishayafanya haya kwa kutekeleza amri ya Allah, ukitaraji kupata radhi zake, na tuzo ya radhi ni pepo, wewe umefanya hija. Kwa hivyo kuhiji ni kusafiri kuelekea Makka al-Mukarrama ili kule ukatende mambo maalum kwenye maeneo maalum na kwa wakati maalum na kwa staili maalum. Ukifanya hayo kwa ajili ya Allah, wewe umehiji. Hata kwenye semina kama hizi tunachofanya ni kubainisha ni matendo gani hayo, yanafanywa wapi na kwa wakati gani na yanafanywa kivipi. Ukilijua hilo na ukalifanyia kazi baada ya kufika Makka al-Mukarrama, wewe umehiji.
Usipojifunza inawezekana usiyajue hayo yenyewe, sababu kuna baadhi ya watu wanaenda hija kwa kweli wanadhani kila analoona linafanywa anafikiria ndio hija. Watu kule wanaweza kufanya mambo mengine hayamo katika hija, ima ya ziada zaidi ya hija, na akaacha yale yenyewe, au akalifanya jambo mahala sipo. Tatoa mifano, tawafu au kutufu kunafanywa kwenye Alkaaba. Ukifanya mahala pengine hata mara 100, ile si mizunguko 7, lakini ukizunguka maeneo mengine hata mara 100 haikubaliki. Mawe au kama mnavyoita kupiga shetani, watu wanafanya jamarati kule, ukifanya sehemu nyingine haikubaliki. Alkaaba inazungukwa, mzungukaji anakuwa kuliani, ile wakati anazunguka iko kushoto. Sasa wewe ukaona itakuwaje Alkaaba ya Mungu ikae kushoto? Utovu wa adabu, bora iwe kuliani, haikubaliki. Ndio maana tukasema haya majambo yanafanywa maeneo maalum na kwa nyakati maalum, tena kwa staili maalum. Hija yenyewe utekelezaji wenyewe unafanyika ndani ya mwezi wa mfungo 3, na matukio yana muda wake. Ukisimama Arafa kabla mwezi 9 mfungo 3, hija haitasihi. Sasa kwa hiyo lazima tujifunze. Kwa maana hiyo hija ni ziara, ni aina fulani ya ziara, ni aina fulani ya utalii, lakini sio huu. Utalii huu una vivutio vyake na una washajiishaji wake, lakini huu ni utalii wa Allah, ndio aliolazimisha watu waende, na akaweka pia vivutio ili mtu kama ni hivi siwezi kukosa. Kuna vivutio vingi, lakini kwa nukta hii nataka ujue haji wetu, mfanya umra wetu, kwamba kuhiji ni kuikusudia nyumba ya Allah ili ukayatende hayo matendo maalum kwenye masiku maalum, kwenye maeneo maalum na kwa staili maalum. Tuko pamoja? Nafikiri chai haijapanda kichwani. Tuko pamoja? Tayib. Ikiwa hiyo ndio hija, hija ina mambo yake makuu tunayoyaita nguzo. Maana yake ukenda hija ukijikuta hukuyafanya hayo, ujue hukuwahi kuhiji, hata kama ulikaa mwaka. Yako mambo yake ya lazima, hayakubali fidia, hayakubali kafara, hayakubali suluhu, yanaitwa nguzo za hija. Mambo hayo matano. La kwanza, kuhirimia. Jambo la kwanza linaitwa kuhirimia, kwenye mabano kunuia. Jambo la kwanza linaitwa kuhirimia, kwenye mabano kunuia. Ukitenda matendo yote yanayotakiwa lakini ikawa huna nia, unafata mkumbo tu, hujahiji bado. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima uwe umetia nia kwamba kuanzia sasa natekeleza hija. Jambo la pili ambalo ni nguzo, kuizunguka Alkaaba. Jambo la pili ni kuizunguka Alkaaba mara 7. Kwenye lugha ya hija tunaita kutufu au tawafu. Jambo la pili ambalo ni nguzo ni kuizunguka Alkaaba mara 7. Kwenye lugha ya hija Kiswahili wanaita kutufu na Kiarabu inaitwa tawafu. Jambo la tatu katika hayo ambayo ni nguzo, ukiacha tawafu, kuna jambo jingine la kusimama Arafa. Hiyo tunaipa namba 3, ni kusimama Arafa. Na maana ya kusimama sio hivi kuwa wima. Ni siku ya mwezi 9 mchana ule, haji lazima awe kwenye viwanja vya Arafa. Ni sawa amesimama wima au amelala kifunifuni au chali, kulingana na afya yake. Kinachotakiwa mradi wa kusimama Arafa, maana yake ni kuwepo pale Arafat siku ya mwezi 9 mfungo 3. Sasa anayekwenda hija afanye atakayofanya, kama hakuwahi kusimama hapa Arafa, hakuwepo, huyo bado hajahiji. Sasa kunahitajika kujifunza na kufata maelekezo, kwa sababu siku za hija mamilioni ya watu yanafurika katika viwanja vile, na maeneo ya Arafa yana mipaka yake. Si kila unakoona watu wamejazana ni Arafa. Unaweza wewe ukakaa mahala sipo kama hufati taratibu, ukajikuta umeshinda mchana kutwa eneo na watu wapo wengi, pengine umepanda panda milimani, si Jabali Rahma, si wapi, unaona watu wamejazana milimani, na wewe ukaona pale ndio penyewe, mpaka linakuchia jiwa unaondoka. Maana yake hujasimama Arafa na hija yako itakuwa ni batili. Kwa hivyo ni muhimu kujua yale mambo na kujua kila jambo linafanywa wapi na kwa wakati gani, kwa sababu kuna mipaka. Wenyeji wetu, viongozi wetu ndio wanajua ukibaki hapa uko nje ya Arafa, na ukiwa nje hata kwa futi moja ndio uko nje. Huwezi kusema kweli nilikuwa niko nje lakini nimemshika mkono mtu kwa ukaribu, tulikuwa tunaongea hapa, ye bado haikubaliki. Ndio haikubaliki, hukuwa Arafa. Mimi juzi nilienda kwenu kule nikafanya makusudi, Sheikh Kijepa akasimama Mutukula ile ile, akasimama hapa Uganda, mimi nikasimama hapa, tukawa tumeshikana mikono, karibu sio karibu, lakini yeye yuko Uganda, mimi niko Tanzania. Sasa kama we uko hapa na umeshikana mkono na mtu yuko nje ya Arafa na ukashinda kutwa pale, hujasimama Arafa, na kwa maana hiyo hija ni batili. Kwa ni lazima kufuata taratibu, kama hapa ni hapa. Wewe kusema hata mbona wenzetu wako milimani kule wako juu, hao wenzako kivipi bwana? Wenzako ni hawa ambao wanakuongoza katika jambo. Wewe umekuja kufanya jambo ambalo linahitajika lifanywe. Kuna matendo maalum yanafanywa kwenye wakati maalum na maeneo maalum. Ikiwa tendo maalum ni kusimama Arafa, basi iwe ndani ya viwanja vinavyoitwa Arafa, na kama muda wake ni kadhaa, basi iwe ndani ya muda huo na sio mwingine. Kwa hivyo miongoni mwa nguzo, ukiacha nia ambaye ni kuhirimia, ukiacha kuzunguka Alkaaba ambaye ni tawaf, ukiacha kusimama Arafa, nguzo nyingine ni kutembea kati ya mlima wa Safa na Marwa. Ni jogging ya kawaida, natembea hivi kwa kuwa ameagiza Allah, hiyo ni ibada. Sababu katika Uislamu kitu kinakuwa ibada ikiwa kimeagizwa tu. Wewe hata kama unaona kumbe ndio hichi. Hata kula kama umeelekezwa ukala kwa maelekezo, hiyo ni ibada. Unapoambiwa kula daku, kula futari, ni muhogo ule ule, lakini maadamu unakula kwamba hii ni futari, basi unapata thawabu za kuwa unakula futari. Si ndio huu tunakula kila siku? Ndio, lakini hapa una jina lingine unaitwa futari. Futari sio aina ya nafaka, ni ile hadhi ya mlo. Ukienda dukani mwezi wa Ramadhani, niuzie futari, atakuuliza kitu gani unataka? Ambaye nataka kunde, nataka maharage, nataka kitu kadha kadha. Kwa hivyo kwa kweli Uislamu ni kule kujifunga na maelekezo ya Allah.
Hata kama kitu unakichukulia ni mbona kama cha kawaida, cha kawaida, lakini wewe unatekeleza maagizo ya Allah, wewe unatekeleza maagizo ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo matembezi yako kutoka mlima wa Safa, unatembea tu bila matatizo, unafika mpaka Marwa, unatoka Marwa unatembea mpaka tena Safa, mpaka unamaliza saba hizo. Sasa saba hizo kama hukufundishwa, wako wanaopiga 14. Kuna mtu mmoja hija itomaliza, si mtu wa taasisi gani, sitaki kusema, msije mkasema wale kumbe hawaelekezani eh. Sheikh, wewe mara ngapi? Nikamwambia mimi hii mara saba ninamaliza. Hey, mimi ya 12. Anansifilia yeye kwa mara ya 12. Nikamwambia 12. Usende 12 wewe. Ndio ushamaliza sasa. Yeye alihesabu akitoka kule Safa Marwa. Akitoka Marwa akifika pale alipoanzia anahesabu moja. Kumbe ndio mbili maskini. Hakuelekezwa. Ndio maana tukasema haya mambo yenyewe yanafanywa kwa staili maalum. Staili maalum, ukitoka Safa hadi Marwa moja, kutoka Marwa ukirudi Safa mbili, kutoka Safa mpaka utamalizia ya saba ni huko. Sasa hiyo ndio aina maalum. Vinginevyo alisema hii iko ya 12. Sasa nikamwambia ndio ushamaliza hivyo. Lakini sasa ilikuwa ushamaliza, mimi nilikuwa najua bado. Vitu vingine sheria haitaki kujua. Nikampigia mfano nikamwambia kama kuna mtu kafanya ushenzi, kamwacha mke tarehe kama ya leo, nimemwacha. Akakaa baada ya kuona eda ishakwisha, akamwambia bwana, mimi nilikuacha toka mwezi kadhaa, ndio kashaachika na eda imekwisha. Aseme mimi bado sijakaa eda yenyewe. Ndio mtu kakufanyia unyama tu, lakini ndio ushaachwa na eda ndio ishakwisha. Sio lazima ukae. Maadamu toka amekuacha, tunaona leo hapa eda ishamalizika, ndio ishamalizika. Na wewe maadamu ushapita saba ndio ushamaliza, sio mpaka utimize tena hiyo ya 14. Kwa hiyo ndugu zangu, haya matendo matano mane ndio haya, la tano na la mwisho ambalo ni nguzo. Ukimaliza kwenda Safa na Marwa, unafikia mahala unatakiwa ufanye ibada, ni kunyoa nywele zote au kupunguza. Chagua moja unalolipenda, ima kunyoa zote kipara kama yai vile, au kupunguza kwa matakwa ya dini hii, au kupunguza ni kwa wanamume. Lakini wanawake walichoelekezwa ni kitu kimoja tu, ni kupunguza tu. Mwanamke wa Kiislamu kama si dharura ya kimatibabu hatakiwi kunyoa upara. Yaani mwanamke wa Kiislamu hakuna mazingira ambayo dini inamraghibisha anyoe upara, labda mahala pamoja tu ni binti ile siku ya 7 au ya 14 au 21 kwenye swala la aqiqa. Ukiacha pale hakuna mazingira mengine ambayo dini inamwambia anyoe upara. Kwa hiyo kwa upande wa kina mama inakuwa kwao ni kupunguza. Na tunaposema kupunguza ni kupunguza zote zinakuwa level moja, sio kama wale wahuni wanao ananyoa pote anabakisha vinywele viwili hapa juu hivi. Mnaita nini? Fidodido? Ndio, sio ile. Kama kunyoa zote, kama kupunguza, punguza zote ziwe level moja kwa matakwa ya dini. Ama huko mtaani kwako una khiari yako kufanya unavyoona, masela wenzio watakuwa na maana. Kwa hiyo tunasema hizi tano: kunuia, kuzunguka Alkaaba, kutembea Safa na Marwa, kusimama Arafa, kunyoa au kupunguza. Hizi tano ni nguzo. Anayehiji kama hakufanya lolote katika haya, hiyo hija haikuwa hija, imekosa vitu vya msingi. Kuna mambo mengine yana hadhi, lakini sio hii tunaita mambo ya wajibu, tutayaeleza kwa nafasi yake. Hivi kuna utofauti gani sasa? Kama hivyo ndivyo hija mambo yake ndio hayo, na umra je? Umra mambo yake ni kunuia, kuzunguka Alkaaba, kwenda Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Kwa lugha rahisi, nguzo za umra ndio hizo hizo nguzo za hija, ukiondoa kusimama Arafa. Kwenye umra hakuna ibada ya kusimama Arafa. Neno hili linatupelekea mahala tuone kuna tofauti gani kati ya hija na umra. Kuna tofauti gani kati ya hija na umra? Tofauti yake hija na umra ni mambo matatu. Jambo la kwanza kwenye majina, hii inaitwa hija na hii inaitwa umra. Katika haya matatu yanayoitofautisha kati ya hija na umra ni upande wa majina. Hii inaitwa hija na hii inaitwa umra, lakini zote ni ziara kule Makka al-Mukarrama. Tofauti ya pili, hija ina miezi yake maalumu, huwezi kwenda muda wote, wakati umra mwaka mzima muda wowote unaweza kwenda. Na ndio maana hivi siku chache zijazo wenzetu Allah wawezeshe, mtaenda Makka al-Mukarrama kufanya umra. Kwa hivyo umra hufanywa muda wowote, lakini hija lazima ina miezi yake maalum. Tofauti ya tatu na ya mwisho, hija ina baadhi ya matendo ambayo umra haihusiki nayo. Tofauti ya tatu na ya mwisho, hija inayo baadhi ya matendo ambayo umra haihusiki nayo kabisa. Kwa mfano, kwenye hija kuna kusimama Arafa, kwenye umra hakuna mambo haya. Kwenye hija kuna kukaa Mina, kulala Mina siku kadhaa. Kwenye umra hakuna ibada hiyo. Kwenye hija kuna kulala Muzdalifa, kwenye umra hakuna habari hiyo. Utaona umra ina matendo machache ikilinganishwa na ibada ya hija. Tumesema tofauti kwenye majina, hii inaitwa hija, hii inaitwa umra. Tofauti katika nyakati za utekelezaji, umra inatekelezwa muda wote, hija ina miezi yake maalum. Tofauti ya tatu na ya mwisho, hija ina baadhi ya matendo ambayo umra haina kabisa. Mfano ndio huo, mambo ya kusimama Arafa ni hija tu, lakini umra haina. Mambo ya kulala Mina ni hija tu, umra haina. Mambo ya kulala Muzdalifa ni hija tu, umra haina. Mambo ya kupiga mawe kule Jamarat au kama mnavyozoea kupiga shetani ni hija peke yake, umra haina mambo hayo. Kwa hivyo, kwa ufupi, haya ni mambo ya awali yanayohusu hija ni nini na umra ni nini. Hija ni ibada inatekelezwa kule kule Maka, na umra pia inatekelezwa kule kule Maka, na zote hizi Allah ameagiza zitekelezwe aliposema wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na itimizeni hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tupitie kidogo huyu anayefanya umra, hebu tujaribu kutiririka na ule utekelezaji wa umra. Kama kutakuwa na mpishano basi uwe mdogo sana. Tunaweza kusema umra inatekelezwaje? Namna ya kutekeleza umra, nadhani maandalizi ya awali haya hatuyasemi kwa kuwa yashakamilika. Maandalizi ya awali ni haya ya kifedha, taratibu za kinchi, kupata visa, pasipoti na kadhalika. Taratibu za kawaida, mtu kujua anaiachaje familia yake ni mambo ya kawaida, sidhani kama tunahitaji kuelekezana. Lakini kubwa kuliko yote, kukaa vizuri na watu na kuelekezana na watu, kwa sababu ibada tunaweza kwenda kufanya iwe ni hija au umra, zote zina matokeo yanayofanana, hazina malipo ila pepo.
Na kwamba mtu anarudi akiwa amesamehewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa hatutarajii aondoke huku nyuma akiwa ameacha aina fulani ya nongwa. Kuna watu mahasimu wake, kuna watu hasemi nao vizuri. Umemwaga yule jirani yako, achana naye. Tatizo nini? Bwana we, bora asijui, usimwambie tafadhali, tafadhali usimwambie. Mwizi unaogopa asije kuiba au sio mwizi akibana bana mimi na yule hatu hivi. Haiwezekani, sio vizuri kuingia katika ibada nyeti kama hii ukiwa bado una shida na mtu, una bifu na mtu. Kama bifu hiyo ni kwa ajili ya dunia yenu, hapana, jitahidini kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Kama uliyekosa ni wewe, jishushe ili aishe. Kama aliyekosa ni yeye, tafuta watu wanaomudu angalau watatu wane wakupeleke mkaombane radhi. Aking'ang'ania kwa hataki suluhu, hilo ni jambo jingine, lakini usijenge mazingira ya uhasama, mazingira ya ugomvi wakati wewe unaondoka unaenda fanya jambo la kheri. Kumbuka nilisikia maneno mazuri mwanachuoni mmoja anasema, utamkuta mtu ashagombana na mkewe, kashampiga, ashamuumiza, kisha kaingia pale kachukua birika katawadhu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaisema hii hapa, wewe unajua tafsiri ya Mungu mkubwa, wewe ushamkunguta mtu, ushamtoa damu mtoto wa watu, alafu ya Allahu akbar wapi na wapi? Subhana rabbiyal azim, unajua rabbiyal azim wakati ushamuumiza mtu. Subhana rabbiyal ala wakati ushamtesa mtu. Yani kuna vitu vingine ibada tunazofanya zinatusuta, haziendani na yale matendo yetu tunayofanya. Yani vile unavyofanya na ile ibada, labda bahati mbaya tu hatujui maana ya kile tunachokifanya. Lakini mtu kama huyu ashafanya ushenzi, ashamuumiza mkewe, ashampiga, ashamdhalilisha, katoka pale kakurupuka, amehamaki kati ya udhu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukisema Mungu ndiye mkubwa, wewe si unajifanya mkubwa, ushamuumiza mtu pale, na unajua atafanya nini, ataenda wapi, nani atakayemsimamia? Sasa kwenye hizi za hija hivyo hivyo, kitu ambacho kinahusiwa kidini, anayesafiri kwenda kuhiji au kufanya ibada ya umra ajitahidi kufanya suluhu na watu ambao anaamini pangine hako nao vizuri, kama inawezekana. Kama juhudi zilifanyika lakini imeshindikana, Allah anajua kwamba ulijitahidi kiasi gani, lakini sio unafanya makusudi, unatoka pale kinyemela, kisirisiri, humwagi hata ndugu yako, hata jirani yako, mbaya wako hamsemi, hatusemi na mwaka wa tatu. Hapana. Ushauri wa dini ni kwamba jitahidi, we unaenda kule kupiga msasa, imani yako ing'ae vizuri, unaenda kule kudileti madhambi na machafu yote. Sasa huku usiache mengine ambayo yataendelea kuzalishwa. Kwa hiyo ushauri na wasia wa msafiri wa hija na umra, kuondokana vizuri pale nyumbani kwake, watoto anawacha vizuri, anaihusia familia vizuri, jamani tuke hivi hivi, usia maadili mema. Hilo la kwanza ambalo tunasema tutalisema kwa sababu haya mengine mnayajua. Mengine ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu, toba ya kweli. Kama mtu alikuwa na machafu yake anayajua, alikuwa na majanga yake anayajua, amrejee Mwenyezi Mungu, amwambie Allah, mimi sasa kusengenya basi, mimi sasa ulevi basi, mimi sasa husda basi, lakini pia najuta kwa nini nilikuwa hasidi, lakini pia naazimia kutorejea kuwa hasidi. Naomba ya Rabbi uniondoe katika majanga haya, kwa sababu hiyo ni fursa kuwa wewe unaenda Makka al-Mukarrama ili kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni la kawaida, hili tunasema la kawaida, kama hatulifanyi ni kasoro zetu tu za kutotaka kujifunza dini, lakini ni sunna ya dini. Mtu anapotoka nyumbani kwake, mbali ya kuaga, asali rakaa mbili pale nyumbani kwake, asali rakaa mbili, atoke, dua ile ya kutoka nyumbani kwake aombe, awaage vizuri familia. Lakini sisi huwa tunakurupuka wakati mwingine kama wanyama kutoka mashimoni mwao. Matokeo yake safari zetu zinakosa baraka. Sunna ya Muislamu sio kwa ajili ya hija, hata safari utokaji wako wa kila siku hali iko hivyo, toka vizuri, toka kwa dua, Kwa maagano mazuri na familia yako. Sasa ikiwa safari za kawaida unatakiwa hivyo, safari ya hija na umra inastahiki zaidi utoke katika taa na mwenendo uliokuwa mzuri. Ukifika huko unakofika, unapanda chombo, iwe ni gari, iwe pikipiki ya miguu miwili, iwe bajaji, iwe ndege, iwe jahazi, iwe ngalawa, iwe meli, iwe nini, usisahau ile dua ya kupanda kwenye chombo na ile dua baada ya kuwa umeketi kwenye chombo. Inawezekana baadhi yetu kwa uvivu tu wa kujali dini yetu hatuyajui, lakini wallahi alazim mambo haya yana mchango mkubwa katika kurekebisha mienendo yetu ya kila siku. Ikiwa mtu anajilazimisha kufata taratibu hizi za utokaji wake na urejeaji wake, wallahi ni kinga kubwa. Usingehitaji kufanya dhambi za kwenda kwa mamposa wala kwa sokwe, kwa sababu wakati wote wewe uko na Allah wako, wakati wote uko na mafundisho ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wote wewe uko katika dhikri ya Mwenyezi Mungu. Dhikri unapoenda msalani, dhikri ukishatoka, dhikri unapovaa nguo, dhikri unapotoka nyumbani kwako, dhikri unapopanda chombo, dhikri unapoketi katika chombo, dhikri unaposhuka kwenye chombo, dhikri unapofungua kinywa, dhikri unapomaliza. Iwe full dhikri. Sidhani kama utakuwa na muda mpaka upate bendera kubwa umeshika hivi, sidhani. Lakini kama mpaka mwaka hadi mwaka utalazimika hivyo. Lakini kama unafuata taratibu hizi ni full dhikri. Mashetani wakiona unapita hapa utasikia wanavyokukimbia. Lakini sasa sisi tumeacha yale yote, zile siri za kujikinga, zile siri za kupata nusra tumeziacha. Matokeo yake sasa tumekuwa mateka wa watu wengine, hata si Waislamu, ndio hao na mijagi ya maji na midumu ya maji, tunaenda tafuta nusra kwa viumbe wenzetu, lakini tulikishaelekezwa kila kitu. Kwa hivyo kwenye hii safari yako muhimu, usisahau dua unapotoka nyumbani kwako, usisahau dua unapopanda chombo, usisahau dua ukiketi kwenye chombo, usisahau dua ukishuka kwenye chombo. Hivi ni vionjo ambavyo vinakusaidia wewe katika maisha yako ya kila siku, lakini ni muhimu katika ibada yako ya hija. Utaenda hivyo, utafikia mahala sasa maamuzi itakuwa ni viongozi. Tulisema nguzo ya kwanza katika umra na hija ni nini? Nia. Ile nia ina mahala stahiki inapoanzwa kufanywa, si kila mahala. Kama ulivyoona kwenye swala, mimi naenda msikitini hapo hivi sasa naweza kutia nia? Hapana, mpaka nifike msikitini, nimeshakuwa na udhu wangu, nimesimama kama jamaa kwenye safu, hapa ndio natia nia, kisha naleta takbira, Allahu akbar. Sasa kwenye hija vile vile, hivi sasa nyinyi wote mmeazimia, tunaita tu ametia nia mwaka huu kwenda hija, lakini nia ina pointi yake ya kuwekwa hiyo nia. Kuna vituo maalumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka kwa mtu yeyote anayetoka kokote mzunguko wa dunia kuingia Maka. Wanaotoka